Maneno ya kuhakikisha kwamba tuko na ile vifaa ambayo itatosha mammography. Pia hapa tutakuwa na ICU. Hapa tutakuwa na ICU. Hiyo ndio nilikuwa nataka niwaeleze, kwa sababu watu wengi hapa Dagoretti wanaenda aidha Kikuyu ama wanaenda kutafuta Kenyatta, na nyinyi mnajua Kenyatta iko na msongamano mkubwa sana, pamoja na kule Mbagathi. Tunaelewana watu wa Dagoretti? Mwezi wa 4 mwisho mimi nakuja kufungua hii hospitali. Tumewapatia vile vile equipment ya shilingi milioni 470 katika hii hospitali yenu, ndio tuhakikishe ya kwamba matibabu inapatikana mahali karibu na wananchi. Tunaelewana Dagoretti? Tunaelewana? Mbali na hii hospitali, nimekubaliana na madaktari hapa, nimekubaliana na gavana wetu wa Nairobi ya kwamba mambo ya matibabu, mtu akikuja hapa Mutuini akuje akiwa na ugonjwa wa aina yoyote, bora anakuja ile inaitwa outpatient, ataingia pale, bora amesajiliwa kwa SHA, ataenda pale atibiwe bila malipo yeyote. Nyinyi mnanielewa Nairobi? Mnanielewa? Na mbali na kujenga hii hospitali, pia mnajua nilikuja kuanzisha soko hapa. Hiyo soko sasa iko 80%. Wakati mimi nitakuja hapa kufungua hii hospitali, pia nitakuja kufungua soko. Na wakati nitakuja kufungua soko, pia nimewaletea mpango wa affordable housing ya Dagoretti hapa. Hapa tunawajengea manyumba 1,000. Nyinyi mnanielewa? Na siku hiyo nikikuja hapa nitakuja kuanzisha affordable housing. Vile vile tumekubaliana tunawajengea barabara mpya hapa Nairobi. Hapa Nairobi tunataka kuondoa barabara zote za matope, kwa sababu Nairobi ni capital city ya Kenya, lazima ipangiwe mambo ya maendeleo. Vile vile tunataka kuhakikisha kwamba kuna mataa ya kutosha, tuondoe giza na pia tumalize uhalifu hapa Nairobi. Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, we are prepared to transform the city of Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. We are determined to make sure that this truly becomes the face of the Republic of Kenya as the capital of Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nataka niwaeleze, nchi Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, Kenya inabadilika. Tukijenga hospitali kama hii, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Tukihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Hakuna mashindano ya ukabila ama chuki ama migawanyiko itasaidia Kenya. Ile mpango ya maendeleo ndio itabadilisha Kenya. Na ndio mimi nawahakikishia, mimi nitafanya bidii nihakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya tunaishughulikia na tunapangia vizuri. Watu wa Nairobi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi, tujenge hospitali, tujenge barabara, tuweke mataa, tusafishe Nairobi, tusomeshe watoto, tupange ajira hawa vijana, tujenge affordable housing, tujenge masoko, Nairobi isonge mbele. Hebu nione wala anasema tujenge hii Nairobi jameni. Hawa vijana, vijana hoye, vijana hoye! Nyinyi vijana, mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana, kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko, Iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa Nairobi River Regeneration iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa digital jobs iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Hakuna kazi itakuja kutuma kutapata nyumbani bwana. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana mko tayari? Vijana wa Nairobi mko tayari? Vijana hoye! Vijana hoye! Basi wacha nichukue nafasi hii nimuite gavana wetu, Gavana Johnson Sakaja atusalimie.
Ruto oye! KJ oye! Na Mato oye! Mato oye! Mato oye! Sisi tunawapenda. Rais, tunakushukuru sana kwa sababu umesimama na watu wa Nairobi. Tupigie rais wetu makofi. Hakuna rais amefika Mutuini mara mbili ama na mara wewe umefika hapa. Kwa muda mrefu, Your Excellency, watu wa Mutuini walikuwa wanaona ni kama hawako Nairobi, si ni kweli? Walikuwa wamesahaulika. Sasa kwa hii Mutuini, Your Excellency, tuko na hii hospitali, nimewajengea jikoni, watoto wanakula, tuko na soko ambayo tunaendelea. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kuna vijana wetu wameingia kwa Green Army, tunataka zaidi waingie kwa Climate Works, kwa sababu tulisema kazi ni mboka ni, si ndio hiyo? So Excellency, ile tutakuomba hii, mnaona hii ndio kushirikiana ya national government na county government. Tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio maana Dago, mnaambia Ruto nini? Mnaambia Rais Ruto nini? Na Gavana Sakaja mnamwambia nini? Na mheshimiwa wangu KJ mnamwambia nini? Na Mato mnamwambia aje? Watu wangu nawapenda, ninawalombo tov. Akina mama, akina mama, mwa. Mungu awabariki.
Dagoretti! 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 Mheshimiwa Rais, huu ni mkutano wa wanaMutuini, na tukitaja rais unasema tutam. Rais! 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 Mheshimiwa Rais, moto wako wa kuanzisha safari ya kuwa rais uliuwasha hapa Mutuini, na mambo ya Mutuini ikishakuwa inakuwa Nairobi mzima. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa mradi wa soko ambayo uko pale Dagoretti Market, kwa mradi huu wa hospitali, kwa miradi hii ya barabara, mataa haya ambayo unaleta. Lakini zaidi ya hiyo zaidi, tunasema leo ikiwa siku ya afya, asante ya kipekee kwa kutuletea bima ya matibabu. Hawa ambao unaona ni majeshi wako. Kwa hivyo nikikutaja unasalimia rais. Akina mama wapi tutam ya rais? Wacha nione mbogi yangu ya Mutuini, mbogi yangu ya Mutuini, mbogi yangu ya Mutuini. Alafu Mheshimiwa Rais, leo uko na vijana wako wa kipekee, vijana wa Climate Works ambao wako hapa, na vijana wako wa Climate Works, Mheshimiwa Rais, wa hapa Mutuini wanakueleza leo iko kitu kidogo utawakwamulia. Iko kamshahara ka mwaka uliopita ambako kalikwama, na rais akiwa hapa situmwambie Climate Works tukwamue hiyo. Mimi nawaambia rais wenyu ni mtu wa kusikiza. Amesikia kuna kamshahara ka mwezi wa 11 kalikwama, na rais akiwa hapa atakwamua hiyo. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, hawa ndio wenyeji wa Mutuini, na Mutuini ndio geti ya kuingia Nairobi, na moto wako wa Nairobi uliwaashia hapa.
Sasa tunakufahamisha kwamba Mheshimiwa Rais, wana Mutuini wako naiba na kitu inaitwa ile highway yetu. Highway yetu hii iko hapa Mutuini. Watu wetu wa Mutuini hawawezi wakaingia kwa highway. Wanasema vile ambavyo tumefanya pale Kikuyu, tufungue hii bypass yetu iweze kuingia Mutuini, ndio wafanyikazi wa Mutuini waweze kupata hiyo njia. So Your Excellency, tutapangana na wizara yako ya barabara ili wana Mutuini waweze kuingia kwa bypass. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, na utaniruhusu hii, tunaye mama yetu mmoja, na kwa sababu tuko kwenye hospitali, mama yetu alikuwa na mtoto wake alikuwa kule ng'ambo akitibiwa. Mama amekwama kidogo. Kijana huyu anaitwa Frank Matthew amekwama kule ng'ambo. Mheshimiwa Rais, tunaomba usaidizi wako ili tuweze kumfikisha kijana wetu nyumbani aweze akazikwa huku nyumbani. Nataka niwaulize wana Mutuini, ya rais ni ngapi? Ya rais ni ngapi? Mumemwambia rais kwamba hospitali ya kwanza ilijengwa na Beth Mugo, na hiyo hospitali ya kwanza ikuwa na jina ya Beth Mugo. Alafu hiyo ingine nitawaambia ile jina tunaipatia. Ya Kiarie nayo mnasema ni ngapi? Ya Kiarie mnasema ni ngapi? Na washukuru sana, niwaletee mjumbe wenyu wa kaunti Mheshimiwa Martin Mwangi.
Mutuini oye! Mutuini oye! Dagoretti oye! Rais yuko hapa leo. Huyu ndiye rais wa kwanza kufika hapa Mutuini kuleta maendeleo mara mbili. Rais, nakushukuru sana. Hii hospitali baada ya Kenyatta, hiyo ndio itakuwa hospitali ile kubwa sana hapa Nairobi. Thank you very much. Alafu pia rais, ulinipatia barabara 1 kilomita inatoka kwa hapa soko mpya itaishia hapa kwa mlango ya hospitali. Nakushukuru sana. Na pia kuna barabara ilikuwa imekwama na NMS. Hiyo barabara pia umeniitisha jina yake na umeniambia utanimalizia hiyo barabara ya Ruthimitu. Asante sana. Mimi nakuomba wakati utakuja kufungua hii hospitali ya Mutuini pia ukuja tufungue. Hawa wananchi wanataka kufanya kazi. Mtukufu Rais, asante sana. Sisi tuko nyuma ya rais, si ndio? Za rais ni ngapi? Za rais ni ngapi? Mutuini ni ngapi? Mutuini ni ngapi? Mati ni ngapi? Thank you very much.
Seneta wetu wa Nairobi.
Eti oye! Vijana tuko hapo. Rais, asante sana kwa kufika huku. Hii mtani yako saa hii. Hii ni mara ya pili tumetembea hapa na kila wakati ukifika ni maendeleo. Asante sana kwa kazi ambayo unafanya Nairobi. Tunatembea na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hawa ni watu tayari wameamua. Nipatie tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Asante sana, Mungu awabariki.
Mutuini ye! Mutuini ya! Rais, tunakushukuru kwa sababu kazi yako inaonekana na macho. Hii hospitali ambayo inajengwa hapa itasaidia watu wetu wa Nairobi, na sisi tunasema tunataka upande wa kazi bila kelele. Wale ambao wanapiga kelele bila kazi, tunawaambia hatuwezi fuata hiyo njia mnatupeleka. Na rais, hawa watu wote, hii ni jeshi yako. Hebu nione tutam, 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 tutam ya rais, tutam. Asante sana.
Watu wa Dagoretti South, hamjambo? Bwana Rais, sisi tunakushukuru sana. Leo umekuwa hapa hafla ya afya, Mimi nataka kuambia kwamba tumepitisha 3.25 billion ya pesa ya CHPs kwa sababu mimi nakaa katika kamati ya afya na serikali kuu imeshughulikia. Rais ni kiongozi ambaye hana ukabila, hachagui mahali anafanya maendeleo, kwa sababu kila Mkenya analipa kodi na anashughulikia Wakenya wote. Mimi kama Mama Mutinda, wananiita Mama Mutinda, Mama Nairobi, mama yenyu supavu, ambaye tumeshirikiana sasa na Broad Based kupitia kiongozi wetu rais wa nchi. Tutashirikiana na wale viongozi wengine kuhakikisha ya kwamba rais anarudi kwa muhula wa pili. Nipeni ishara ya rais ya William Ruto. Akiangai, nyinyi ni watu wa nguvu sana, kwa sababu vile mmenikaribisha rais hapa, sisi tunawapa kongole sana. Tutazidi kushirikiana nanyi, na rais ameahidi ya kwamba hapa atarudi tena. Vijana wenzangu, mimi niwaambie, kuna watu wanawapotosha, kuna watu wanawaambia mwende mpigane vita. Mimi nataka kuwaambia, muwaambie kwamba waambie watoto wao wenyewe waende wapigane vita. Tuzidi kuwa nyuma ya Rais William Ruto kwa sababu ndio kiongozi, maendeleo yake inaonekana kwa macho. Mungu awabariki sana.
Mutuini hoye! Dagoretti hoye! Nairobi hoye! Rais, nataka nikushukuru. Jambo la kwanza, tumetembea hapa Nairobi hii hospitali ikianza. Rais ndio mtu wa kwanza kusema Nairobi ipate mwangaza. Sisi wabunge wa Nairobi tumechoka kuona stima zetu zikizimwa na ushago wanaweka stima. Umekumbuka Nairobi, kama Kenya itaendelea, Nairobi iwe ya kwanza kuendelea. Kwa hivyo tunakushukuru sana mtukufu Rais. Nairobi hoye! Rais zake ni ngapi? Tutam, tutam ya rais. Mbarikiwe sana.
Mnaniambia kuna kijana anaitwa Imatthew ati tulimpoteza kule ng'ambo. Nimeambiwa ya kwamba kuna bili ya shilingi milioni 1.5, si ndio? Nani atashughulika na hiyo bili eh? Mama yake yuko hapa? Wapi mama yake? Basi mwalimu, kuna kijana anaitwa Simon. Wapi deputy controller? Wapi huyo deputy controller? Kuja hapa. Kuja mama, wapi huyo mama? Kuja hapa. Sasa wewe mama, huyu kijana anaitwa Gicheru, ni deputy controller wangu, atakupatia shilingi milioni 1.5 uende ulipe hiyo bili yako ya hospitali. Sawa sawa. Basi watu wa Mutuini, sikizeni bwana. Mbali na hii hospitali, mumesikia Mato, huyu MCA wenu amewaambia ile barabara ya matope iko hapa nyuma, tunakuja kuweka lami. Ameambia ile barabara ingine ya Rotemeto tutakuja kuweka lami. Hizo ni barabara kilomita 200 ingine ambayo nimesema barabara zote za matope Nairobi tusiondoe. Vile vile mnajua tunajenga soko hapa nyuma, mnajua tunajenga soko ingine hapa, mnajua tunaleta affordable housing, tumepatiana kandarasi. Mnajua pale Uthiru tumepatiana kandarasi ya affordable housing. Saa hizi nikitoka hapa naenda kufungua manyumba pale, manyumba ya watoto wetu wa PC Kinyanjui TVET, mahali hawa vijana wanasomea. Na hapo pia Tunajenga hostels kwa sababu tunataka kubadilisha Dagoretti South wakati tunabadilisha taifa letu la Kenya. Wana Dagoretti, mnanisikia? Hiyo kazi yote tunafanya ni kwa sababu we want to change this city for the benefit of the people of this great nation. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu na mimi nawapenda sana. God bless you. I love you, the great people of Dagoretti South. Thank you very much.